Ni mfuasi wa Jacob, sisi ndio wale, sisi ndio wenyewe. Ukija twaja, ukileta twaleta, ndio sisi. They noticed us. They noticed us. They noticed us. Kukaja subsequent election, mimi nasikia baba anapiga simu. I saw my mother Margaret Olang here somewhere. Is she here? Margaret Olang, is she here? Yes. And others. Mama Margaret, I appreciate you because you stood with us and stood with Baba for very long. Subsequent election, Baba alikuwa anapiga simu Kisauni. Na saa hiyo Kisauni sio Kisauni ambaye Bezimba alipata. Kisauni ilikuwako ni Kizingo, Old Town, Shanzu, Nyali combined na Mwakirunge. Mimi from nowhere alikuwa nasikia baba anapigia simu viongozi wa Kiluo, and that's why I pointed out at Mama Margaret Olang, because he called and marehemu Okoth Waudi akisema endeni kule mwambie wale watu wa Kisauni, my choice is none other than that young man called Hassan Ali Joho. And you're telling me never to celebrate his life? Wewe, wacha mchezo wewe. Who would have known me? Kura zikaja. Kura zikaja. Mohamed Hashim, speaker. Kura zikaja. Kura zikaja. Mimi sikihesabiwa mwenye nilishangaa. Joho, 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 mpinzani. Joho, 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 mpinzani. Namshinda mtu na kura karibu 30,000. Hebu niambie wewe, sina familia ya siasa. Babu yangu hajakuwa mwanasiasa, babangu hajakuwa mwanasiasa, mamangu yuko nyumbani tu amtulea. So who in your right mind can you say has contributed, amechangia pakubwa ama pakubwa kwa maisha yangu ya siasa other than Raila Odinga? Nani? Nani? So do we celebrate or we don't? So are you with me that we will celebrate of politics? I am a product of ODM. I will speak. Kama ya kujamisha wanaweza basi, lakini nitasema. Sivyo? And that is why I want to say there is no space. Unajua watu wengi wanapenda sahihi, mpaka ni siku nyingine nilisema, could it be that someone see a contest? Mimi ndio niliongea na baba mwisho. Mimi sijawahi kusema because it doesn't matter. It doesn't matter who spoke last. What matters is how you carry what Baba gave us over the period. Sivyo? What matters is the values that Baba inculcated in us as a people. How do we carry them? And we ensure we pass them on to others. Ama namna gani? Principles to others. Sio matusi. And you know me I am a very loyal person. Mimi nilikuwa kwa baba kuanzia mwanzo mpaka tulifika. And I said I never betrayed Baba when he was alive, and I will never betray his cause when he's gone. I will be there. And I know he taught me the ways and the means of even how to survive politically. That is why kuna watu wengine hapa mmesema in passing. Me, I want to say, and in particular, I want to defend my brother Junet. I want to defend him for this reason. Sasa wewe mwenyewe, wewe pale ulipo nyumbani kwako, ukiwa na mtu ambaye yale yanayosemekana yamfanya, sijui mtu amfanya, bado utakuwa naye wewe? I mean, Baba died when Junet was still was very close to him. So how come now all of a sudden ndio mkuwa mbaya tena, tumuita mshenzi, tuita nini? Na nikuangusha watu hapa, baba hajawahi kusema nitakufukuza. Wewe ni nani unaniambia utanifukuza ama utamfukuza mwingine? Sivyo? The worst Baba ever said in any political discussion is that if you want to go, you can go, but you'll suffer consequences. Hajawahi kusema wewe enda. Ama mjamsikia hivyo? So kuna watu na madharau mengi mengi ambayo haina maana. And I want to tell you, Governor, you've challenged me.
Gavana wa Joho ameni challenge. I want to tell you, we are ODM and ODM is us. Umeelewa hiyo? We are ODM and ODM is us. Sasa wale ambaye walisema Hassan Joho akichukua watakuja ODM wajipange. Asha, umsikie hiyo? Sivyo? Na mambo tu ni mengi, lakini mimi sitaki kusema sana. Nataka today for me was that day where I will spend time, sit down and listen and listen to speaker after speaker who has had a relationship in one way or another, whether politically or not, with one Raila Odinga. They never had that opportunity to share what's in their hearts. Unajua kama mzee familia ya Bambaulo, familia ya Bambaulo walikula chali na Jaramogi. Kwa watu ambao wajua maana ya chali, huo ni udugu. Sasa katika mazishi mlisikia Bambaulo akitajwa ama akisema? Leo anasema kusema, na bila shaka Mwabuda na mimi pia si ninasema, si mimi pia ninasema na Fikirini janja huyu Fikirini alitupangia huyu kule Malindi. Fikirini alikuja akajaribu ataka kusema, jamaa akamkanyagia, useme wewe kama nani? Kaa chini kijana. Oh, kae chini, ngojeni. Akatoka bomba mbio mpaka university, na kwa sababu alikuwa kiongozi ya wanafunzi akawatoa nje pale, wakajaa. Alafu sasa baba yuaja na grupu laje, anatokea from nowhere, gari si ile gari ulitoa wapi? Maana kulikuwa huna gari. Mara tu ibidi baba asimame. Akisimama wale comrades, Fikirini, Fikirini, Jacob, akabidi apewe. And he seized the moment. From that day, baba hajakuacha. And I'll tell you something, Jacobs Fikirini. You know, I called you to tell you to apply for PS. And let me tell you now, wacha nikwambie ile siri. Nilienda kuuliza baba, kuna PS zinakuja. Unaonaje kijana wako Jacobs Fikirini? Akaniambia, huyo ndio muhimu kabisa huyo. Mtafute apply. So mimi nilikuwa messenger. The guy who really gave me the job is Raila Amolo Odinga. And you must appreciate him and celebrate him. Ama wewe unajua jamani, nyinyi muona mzaha. Kwanza atoka Bamba huyu. Atoka mbali. Pili maskini. Huyu atoka katika familia ya maskini. Ansoma kwa kusuasua. Tatu, miaka 29 huyu. 29 years old. Wewe imagine una hope gani wewe miaka 29, mtu atoka mashinani, mfuko ndio huo, umtegemea Mung'aro na kazi yake. Then all of a sudden you are made a principal secretary. Na nani? Raila Amolo. Kuchangia kwa nani? Hassan Ali. Hey. Serikali ya nani? William Samoei Ruto. Naambia hata nataka kuambia pia niona iko siasa ya Mombasa hapa kidogo, lakini nataka kuwapatia caution. Some things are misread and some things are not for everywhere. Umeelewa? So nawasihi, manake nyinyi wote ndugu zangu, vipenzi wangu, there's opportunities for everything because there's some slogan ambayo mwaimba, you may mean it for another, but it may be read for a different agenda. Simuelewa nyinyi wenyewe? Mtu wa TV akishika hapa ataona, vipi hapa? Mbona waimba hivyo mbele ya Joho? Mbona waimba hivyo mbele ya Mung'aro? So nataka niwaulize, in this hall tumekubaliana hapa, William Samoei Ruto zake ni tambili bila break. Tumekubaliana, tumekubali. So nikisema Ruto, Ruto, Ruto,
Mbogi ni mbwekze.
some of you are trying to ile Kwa sababu nasikia kuna lunch na mimi nina njaa. La mwisho, I want you to know, safari ya kesho hupangwa. Take it seriously. I want you guys to take it seriously. Safari ya kesho hupangwa lini? Leo. Now, God has given us a chance. God has given us an opportunity. Number one, we've had a strong partnership with the people of Luo Nyanza and the western part of our country. Sivyo? We have had partnership with the northeastern part and upper eastern of our country. Sivyo? Now, God has given us an opportunity to create new partnership, particularly in the areas of Rift Valley, ambayo wana kura nyingi. Sivyo? Sivyo? Kupanga siasa ya kesho hupangwa lini? Siasa ya kesho hupangwa lini? Leo. So, what do we need to do for the coastal region to have a chance to be president? Because we must have ambitions. Hiyo ikulu jamani, madharau nitaikalia mimi. Ewe. Na kama huna mke kama Amina Mnyazi, you can apply to be first lady. Amina, kama huna bwana waweza kuwa first lady. Yake ni mrembo mrembo. So I want to tell you, what is our chance? What is our real chance is to broaden our allies, isn't it? So where do we see it? Rift Valley. How do we do it? We support one William Ruto. Tumwambie bana tulikuunga na wakati ukifika tuunge. Ama namna gani? Si namna hiyo? Because we have to be pragmatic, the way Suleiman Shahbal said. Politics is about being pragmatic. Because after all, it is the arithmetics, numbers 1 plus 1 plus 2 plus 3, namna hiyo. Tumekubaliana? Are you going to walk with me in that journey? Are you going to walk with me? Are we going to walk together? Kama ni mbaya mbaya. Kama ni noma noma. Kama ni mbaya mbaya. Kama ni noma. Hey. Asanteni sana.
Hams.
Niendelee. Nirudie ama niendelee? Kwa sababu nasikia mishi ya njaa. Sasa la mwisho, kaeni kidogo tumalizie la mwisho tu. Familia bila shaka imesema mzee alianzisha shule. Bila shaka mko hapa. The family is here. Mlisema mzee ameanzisha nini? Shule. Iko darasa la 3. Na shule inaitwa nini? Jaramogi Oginga Odinga. Sasa it's our responsibility to finish, isn't it? Kwa hivyo tutamaliza hiyo shule. Sivyo? Tutamaliza hiyo shule. Iko constituency gani? Matuga. Kwa hivyo tutakuja kumaliza hiyo shule. But we in the coastal region are consulting. The leadership is consulting between myself, Mung'aro, Kingi. Kingi benefited immensely from Raila Odinga. Ama sivyo? Kingi, Asha, Mung'aro, Stewart, Ken, to contribute into our legacy is also to meaningfully invest in something, isn't it? So nataka tushauriane gavana, between yourself and the governor of Taita or Mombasa or governor of Kwale. Tafuteni shamba, tufanye mchango mkubwa, tutengeneze center, a big center of excellence that we will call Raila Odinga Center of Excellence. Unajua hiyo? Mimi nimesema kama noma noma, kama ni mbaya mbaya, kama noma, kama ni mbaya, wakija, wakija, wakirusha, wakirusha, na alhamdulillah, kama ni mdoo mfuko Mung'aro yuko, alhamdulillah, sivyo? Kama ni hii Mung'aro, kama ni hii Mung'aro, kama ni hii Feswali, wewe Aisha ni mnyonge mnyonge. Ah, wewe KRB tunajua bajeti yake. Na kama ni mapeni, alhamdulillah, hata sisi tuko. Wakimwaga tumwaga. Wakitoa, wakirusha.
Wakileta noma, wakileta mbaya, Mwenyezi Mungu awabariki.